Belinda, humu ndani tunaishi wangapi?
Abe. Watatu.
Pesa zangu ziko wapi?
Mama, mimi sijui na sijui aliyechukua.
Hebu usinitaje, nakuuliza pesa zangu ziko wapi?
Mama, mimi sijui.
Na Mary yuko wapi?
Mary aliondoka mchana tena akiwa na begi.
Mungu wangu, nitawaeleza nini watu wa benki mimi jamani?
Marhaba. Mimi naitwa Yakuti. Naona naitwa Kisi. Sisi ndo wamiliki wa hii nyumba. Naweza kusoma. Na nimeuziwa hii nyumba na binti fulani ambaye anaitwa Bella Nicholas. Nawapatia wiki 2 mhame katika hii nyumba.
Mama. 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 Mary, mama. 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 Umefanya nini mama? Walikuja watu nyumbani na makaratasi waliokuwa wamempa mama na kumwambia kwamba tumebakiwa na wiki 2 tutoke tu katika hii nyumba. Ndipo mama alipoanguka. Mama.
Baba.
Mama. Mama. Mama.
Etutu, I'm so sorry. Etutu, msamehe mume wangu, amekiri amekukosea. Rudisha moyo nyuma, mume wangu.
Mary, nimekusamehe Mary.
Asante.
Nimekusamehe kwa roho nyeupe kabisa.
Asante.
Nakufahamu vizuri sana Melina. Naomba usiwe na wasi, naomba ufute machozi. Kuwa na amani Melina. Etutu wa sasa sio yule Etutu wa zamani. Mimi nimebadilika kabisa na saizi ninamtukuza Mwenyezi Mungu. Mke wangu, Kifundo. Kifundo, mimi na mke wangu tunaelekea kanisani, tunawahi maombi. Nadhani hata ibada imeshaanza. Utamchukua, utampeleka ndani, utamwambia dada wa kazi amwandalie maji bafuni akaoge. Mary, tukirudi tutakuja kuzungumza zaidi. Ngoja sisi tuwahi kanisani.
Sawa. Mary, kuwa na amani, tutakuta baadaye. Sawa.